Wakazi wanaoishi ndani ya mamlaka ya hifadhi Ngorongoro kutoka kijiji cha KAPENJIRO wamefanya ibada maalum ya kimila ili kuomba amani na kukemea matukio yote ya vurugu na umwagaji wa damu katika eneo hilo. Shughuli hiyo imeongozwa na viongozi wa mila wa jamii ya Masai maarufu kama Laigwanan, kama anavyotueleza Ramadhan Mvungi.
Juni mwaka 2022, historia ilianza kuandikwa kwa wakazi wa eneo la mamlaka hifadhi Ngorongoro kuanza kuhama kwa hiari kutoka katika eneo hili na kuhamia katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwa ni pamoja na katika kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga. Hili ni zoezi linalotajwa kuwa na shabaha kwanza kuendeleza ustawi wa wananchi hawa kijamii na kiuchumi, pamoja na kuziacha shughuli za kiuhifadhi na kuliacha eneo hili kuendelea na uasili wake. Shabaha ya zoezi hili katika eneo la KAPENJIRO ndani ya mamlaka hifadhi Ngorongoro, kwa mujibu wa wenyeji wenyewe, ni kwanza kuendeleza mshikamano baina ya wale ambao bado hawajahama katika eneo hili na wale ambao wameondoka kwa hiari, kuwaombea viongozi wa nchi hususan Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na lengo la kuomba radhi kwa matukio yote ikiwemo yale ya umwagaji damu ambayo yamewahi kutokea katika eneo la mamlaka hifadhi Ngorongoro.
Nikijo karibu amu kinoto tatizo ninoto toondulie nikimbaya kijito metaduariki lelo tung'anak torrono naleng ina nataasutua.
Anasema tunailaani kitendo kilichotokea Endulen tarehe 15 ya kuwapiga waandishi wa habari na mkalimani wao, na tunailaani sana jambo hilo lisitokee tena.
Hao ambao tunaomba msamaha, hao waliojeruhiwa, walioumizwa na viongozi wengine ambao nao pia walipata uchungu kama mimi ambaye nilipata uchungu nikiona damu ikimwagika. Kwa sababu katika maandiko Bwana anasema nachukia mambo manne: mikono inayomwaga damu, macho yenye kiburi, na ulimi wa udanganyifu, na miguu inayokimbilia katika uovu. Kwa hiyo Bwana anayachukia hayo.
Ni maeneo moja moja tu ile kitendo imetokea. Lakini maeneo mengine haipo. Ile kitendo tumelaani, haitakuwepo tena. Ile ni kitendo kibaya kwa sababu hata kila mtu hapendi ile kitendo cha kupigana. Ile ni mbaya kabisa, tumelaani. Haitatakiwa tena ingie.
Hadi sasa ikiwa ni awamu ya pili katika zoezi hili la wananchi wanaoishi ndani ya mamlaka ya hifadhi Ngorongoro kuhama kwa hiari, makundi 19 yameshahama katika eneo hili ambalo ni urithi wa dunia, likiwa pia linatambulika na sifa tatu kupitia shirika la kiulimwengu la UNESCO. Ramadhani Mvungi, Azam News, Ngorongoro, Arusha.
Azam TV, burudani kwa wote.